A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bika, mpenzi mtazamaji wangu wa kipindi chetu maridhawa cha Bustani ya Wajawema hapa hapa Sana TV. Karibu sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, qala Allahu ta'ala wa huwa asdaqul qailin jalla jalaluhu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Huwa alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin. Mada yetu ya leo ama maudhui yetu ya leo ama tunda letu la leo linahusiana na kumchunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muraqabatullah, kumchunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wapenzi watazamaji wangu, kumchunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tafsiri nzuri ni ile ile aliyotupa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarah. Ihsan ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba wewe unamuona. Fa in lam takun tarah, ikiwa wewe haumuoni Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa innahu yarak, basi hakika yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona wewe. Maneno haya matakatifu ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni tafsiri nzuri ya maana ya kumchunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama tukitohoa zaidi maneno haya, maana ya kumchunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wewe kukiri, kuitakidi na kuyakini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo nawe popote pale ulipo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona katika matendo yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusikia katika maneno yako, iwe ni kwa siri, iwe ni kwa dhahiri, uwe uko peke yako au uwe katika kundi la watu. Ndiyo maana ya kumchunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya nukta hii ya kumchunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa sana. Endapo watu tutaishi na yakini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yunasi, anatuona, anatusikia, hatuingii tunapoingia ila naye ameingia nasi, hatutoki tunapotoka isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoka na sisi. Ulimwengu usingelikuwa katika faudha au hali mbaya tunayoiona. Na kusudia asingelipatikana mtu wa kumdhulumu mtu, asingelipatikana mtu wa kukhini amana ya mtu. Yaani umepewa mzigo, umepewa kitu, umpelekee mtu amana. Amana ile wewe uwe huifikishi pale mahala panapotakiwa, hauwezi kulifanya hilo isipokuwa umekosa muraqabatullah, kumchunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia maana hii ya watu kumchunga yeye ndani ya Qur'an fi ghairi makan, katika isiyokuwa aya moja, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema huwa alladhi yaraka hina taqum, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye anakuona wewe. Khitabu ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kama tunavyoambiwa al-ibratu bi'umumi lafdhi la bikhususi sabab, na sisi tunaingia humo. Allah Subhanahu wa Ta'ala akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa alladhi yaraka, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye anakuona wewe, hina taqum, wakati unaposimama Katika ibada za swala, wakati unaposimama kwenda katika jihadi, wakati unaposimama kwenda katika mambo yako ya kidunia, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Wataqallubaka fi sajidin, pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anaona kule kugeuka geuka kwako pamoja na wenye kuswali. Aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anamthibitishia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na hali ya kuwa sisi tunaingia ndani ya msemo huo moja kwa moja, bimaana ndo tunaambiwa sote kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuona, iwe tuko katika taa au tuwe nje ya taa. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na sisi, anatuona. Aya nyingine katika uthibitisho wa maana hiyo ya kumchunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Al-aya. Alam tara, hivi hujui ewe Muhammad, hivi hujui ewe mu'min, ewe ndugu yangu Muislam, mimi na wewe pia tunaingia ndani ya msemo huo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuuliza, alam tara, hivi hujui wewe, anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, anajua vitu vyote, viumbe vyote, matendo yote yanayotendwa katika mbingu na yanayotendwa katika ardhi, kiasi cha kwamba ma yakunu min najwa thalathatin, haupatikani hata mnong'ono, yani hata ile hali ya kunong'ona watu watatu tu, illa huwa rabiuhum, isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni wanne wao. Watu watatu wakinong'onezana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni wanne. Maana yake ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yunasi, yuko pamoja na sisi. Tukiyafanya tunayoyafanya, tutambue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadhir, shahid, yupo, ni mwenye kutuchunga, ni mwenye kutuona, ni mwenye kututokezea sisi katika kila hali miongoni mwa ahwal ambazo tutajiweka. Tukijiweka katika hali ya taa, utakatifu, tuelewe Mwenyezi Mungu anaiona taa ile na utakatifu ule. Tukijiweka katika hali ya uchafu, tuelewe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauona uchafu ule. Mpenzi mtukufu mtazamaji, mtazamo huu ni mtazamo muhimu sana katika maisha ya kijamii tunayoishi hivi sasa. Maisha ya watu kutokukubali na kuyakini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yunasi, na watu kufikia kutenda matendo bila ya kumchunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hali inakuwa inatisha zaidi pale unapokwenda kuliona tendo lililokuwa kinyume na maadili, tendo lililokuwa kinyume na sheria, tendo lililokuwa kinyume na dini limefanywa na mtu anayejinasibisha na Uislamu. Tendo kama hilo la kushangaza, ameua nani? Unatajiwa kwamba ni Muislamu. Amedhulumu yatima, nani? Unatajiwa kwamba ni Muislamu. Amefanya maajabu makubwa kuliko hayo, ukiuliza ni nani, waambiwa ni Muislamu. Islamu hajui kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yunaye, amemtokezea, yuko karibu na yeye. Walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, walaqad khalaqna al-insana, wallahi hakika tumemuumba mwanadamu, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, na tunajua mpaka mawazo ambayo nafsi yake inayawaza. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, na mimi Mungu niko karibu zaidi na kiumbe wangu kuliko kiumbe wangu alivyokuwa karibu na mshipa wake wa shingo. Subhanallah jalla jalalu. Nimalizie na hadithi yenye mazingatio sana. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu anasema kwamba kuntu khalfa nabii sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa ni abiria nimepanda katika mnyama ambaye alikuwa amempanda mnyama huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nikawa nimepanda ni abiria wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa lifti.
Hadithi hii ina mafundisho mengi, na fundisho la kwanza ni hilo, huruma hasa kwa watoto wenye haja na wenye uhitaji. Amewapakiza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mnyama wake watu wengi sana. Miongoni mwao ni huyu Abdullah bin Abbas radhiallahu ta'ala anhu, akiwa mtoto mdogo. Anasema nilipopanda juu ya yule mnyama na tukawa tuko katika safari, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliniita akanambia, ya ghulam, ewe kijana, ewe mtoto, inni uallimuka kalimatin, hakika mimi nataka nikufundishe maneno yenye hekima, nataka nikupe mafunzo yenye manufaa. Ghafla Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumuita yule kijana ambaye alikuwa amempakiza yuko naye, kamuita ili kuiweka sawa akili yake, ili azingatie atakachoambiwa. Akamwambia jambo la kwanza, anamwambia ihfadhillaha yahfadhka. Ihfadhillah, muhifadhi Mwenyezi Mungu. Kumuhifadhi Mwenyezi Mungu ni kitu kikubwa. Utamuhifadhije Mwenyezi Mungu? Maana yake hifadhi amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, dumu katika taa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mchunge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila ulipo. Ukiyafanya hayo, yahfadhka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi na wewe. Ihfadhillaha, ihifadhi dini ya Mwenyezi Mungu. Tajiduhu tujahaka, utamkuta Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe. Tajiduhu tujahaka, utamkuta Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe. Hapa tunakwepa kusema ile utamkuta Mwenyezi Mungu yuko upande wako. Mwenyezi Mungu la jihata lahu wala makan, hana upande wala sehemu, ameenea utawala wake kila kitu. Tajiduhu tujahaka, utamkuta Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe. Haya ni mafundisho Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha kijana huyu kwamba asiwe na mashaka wakati akitenda taa, kwamba malipo ya taa ile atayapata wapi, wala asichepuke akaacha taa kwenda katika maasi kwa kutambua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na yeye. Amembala abaki katikati mpaka akamfundisha, anamwambia idha sa'alta fas'alillah, wewe ukiwa na shida yoyote na ukahitaji kuomba basi muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malezi haya yakiingia katika jamii yetu ya kumchunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, joto la nafsi litashuka, hakutatokea dhulma, kila mmoja atarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakutaonekana kunyanyaswa kwa mayatima, hakutaonekana kudhulumiwa kwa watu ambao hawana uwezo, mtu amewadhulumu wafanyakazi wake dhaifu, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Mshairi anatukamilishia mafuhumu ya hadithi kama hii ambayo ni ndefu, lakini muda wetu ni mdogo. Anatuambia kwamba yani tujenge hii fikra ya kumchunga Mwenyezi Mungu kwamba jara qalamun bilqadha bima yakunu, jara qalamun bilqadha bima yakunu, imeshapita kalamu ya Mwenyezi Mungu kwa kuhukumu yote ambayo yamekadiriwa kuwa, yani wewe utakula nini, utapata cheo gani, utaugua siku ngapi, utapona siku ngapi, utakuwaje, mambo yote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kuhukumia. Usiwe na wasiwasi, usidhulumu mtu, mchunge Mola wako. Hauna haja wewe kutokupatana na ndugu yako mkagombana kwa sababu ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu amekwisha hukumu na yatakuwa vile vile alivyohukumu vile Mwenyezi Mungu. Fasiyanu taharruk wa sukunu ni sawa sawa tu kufanya harakati na kutulizana. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujenge na dhana hii ya kumchunga yeye na kuamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mfanyaji wa yote, na Allah Subhanahu wa Ta'ala azisafishe tabia zetu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.